Mtu kutoka Mboriborini, yeye anakuja na tungo yake, anasema uke wenza. Tuangalie ndani inshallah uke wenza huo.
Bismillahi naanza kumshukuru Jalia, mengi ameyaeleza, mazuri yanavutia. Qurani kujifunza, tufate yalo sawia. Wajibu wa ukeweza, huduma shughulikia. Ndoa mwenye kuiweza, baraka hujipatia. Kwa wingi yajitokeza, vumilivu nao pia. Waume muwe wa kwanza, nyumba kuzisimamia. Wajibu wa ukeweza, huduma shughulikia. Uwezo ukikukwaza, sio lazima kuoa. Msisitizo kuweza, kufunga imesuniwa. Malengo kuyatimiza, usikiuke sheria. Wajibu wa ukeweza, huduma shughulikia. Wale wanaojifunza wawili kuongezea, suna wakaigeuza, faradhi kujifanyia. Huduma kutotimiza, dhambi watajibebea. Wajibu wa ukeweza, huduma shughulikia. Kila tunapogeuza hesabu imezagaa, hapo tunajipongeza, ndiyo sare ya dunia. Lakini mnatubeza, huduma mnaachia. Wajibu wa ukeweza, huduma shughulikia. Yote hamtoyaweza, ya huduma kuitoa, japo nusu kutimiza, mke ataongezea. Lakini mwatupumbaza, yote kutusukumia. Wajibu wa ukeweza, huduma shughulikia. Si jambo la kupuuza, mkae mkitambua. Sheria ya ukeweza sio zamu kupangia. Huduma kuzitimiza itakuwa ni sharia. Wajibu wa ukeweza, huduma shughulikia. Nalia naomboleza, wanawake waumia, shida za tuangamiza, kaeni mkitambua. Si wivu na nitaza, vizuri kufikiria. Wajibu wa ukeweza, huduma shughulikia. Hapa mwisho nakomeza, shairi na malizia. Mafunzo mnayofunza, wawili kuendelea. Ukeweza ndo la kwanza, huduma kuhudumia. Wajibu wa ukeweza, huduma shughulikia.
Wajibu wa ukeweza huduma kushughulikia. Ya salam, ya salam, anakuambia wajibu wa ukewenza huduma kushughulikia. Anaitwa Sijamini Makame Faki kutoka pale maeneo ya Mboriborini Zanzibar. Damtu anasema uke wenza, kila tunapogeuza hesabu imezagaa, hapo tunajipongeza, ndiyo sare ya dunia, lakini mnatubeza huduma mnaachia. Wajibu wa ukewenza huduma shughulikia.
Si jambo la kupuuza, mukae mukitambua sheria ya ukewenza sio zamu kupangiza. Huduma kuzitimiza itakuwa ni sheria, wajibu wa ukewenza huduma shughulikia. Nalia naomboleza wanawake twaumia, shida za tuangamiza, kaeni mkitambua, si wivu unanitanza vizuri kufikiria, wajibu wa ukewenza huduma shughulikia. Sheikh Omar, vipi huduma kushughulikia?
Naam.
Huduma gani alokusudia hapa sijamini? Vipi?
Bado sijaona ndani bado.
CD na scratch ya?
Ne, ndio hivyo hivyo.
CD na scratch ya? Eh?
Sijui huduma gani ndokusudia.
Ah, Sheikh Omar bwana, hebu tuambie, hajakwambia kwambia huko wakati mtu wako mtu wako karibu huyu.
Ehe, ndio. Wakati vipi? Ah, mtu wake wa karibu Ali Samson bwana.
Na wewe pia ukiwemo.
Alikwenda kudai njiwa kule.
Alikwenda kutafuta njiwa. Sasa yule kenda kutafuta njiwa
Matokeo yake njiwa akanda katekwa mateka kule na bwana Zagu na Beru.
na Beru sio?
Kwa ndo sohiba wake hao, mtu na mkwewe.
Ala.
Mkwewe.
Ala.
Acheka sasa hivi hapo akisikia.
Ala. Kumbe yote wayajua Sheikh Omar, lakini hujataka kwa.
Akanisiajua.